Mungu amesema na mimi nikukumbushe juu ya dalili au ishara ya kurudi kwa Yesu. Dalili au ishara za siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Au kurudi kwa Yesu kwenye mabano. Najua kila mtu ana Biblia. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo tutakuwa tunapitia pitia mistari. Kwa hiyo kwa sababu ya uharaka ni vizuri ukiwa na Biblia yako kawa unasoma wakati tunaongea. Na hizi habari za siku za mwisho mara nyingi zinapohubiriwa watu wanaona ni story, ila ni maombi yangu kwamba Mungu akufunulie masikio yako ya ndani na macho yako ya rohoni uweze kusikia, lakini pia uweze kuona hicho kitu katika hilo neno ambalo Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku za mwisho zimegawanyika katika majira au nyakati kama tatu. Biblia inapozungumzia siku za mwisho imezungumzia, inazigawanya katika majira au nyakati tatu au matukio matatu. Bwana Yesu asifiwe. Tukio la kwanza ni la unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Ni unyakuo, unyakuo wa kanisa. Na Biblia inasema wakati huo wa unyakuo atakuja mwenyewe Yesu kutunyakua, si ndio? Lakini haji tena akanyage hii ardhi. Biblia inasema tutamlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watatangulia kwanza wale waliokufa katika Bwana, watafufuliwa. Alafu na sisi tutakaokuwa hai tutafuata, tutakwenda pamoja kumlaki mawinguni. Ndio maana Biblia inasema watakuwepo wawili shambani, mmoja atwaliwa mwingine aachwa. Watakuwepo wawili kitandani, mmoja atwaliwa mwingine aachwa. Watakuwepo wawili kanisani, mmoja atwaliwa mwingine aachwa. Kwa sababu hapo inazungumzia watu watakaokuwa hai katika nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie kwamba hizi ni hizo nyakati za mwisho. Na saa yoyote Biblia inasema kufumba na kufumbua, Bwana wa unyakuo atakuja, atawachukua na kuwakusanya walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hicho kitakuwa ni cha unyakuo, hicho ndo kipindi cha kwanza au nyakati za kwanza. Alafu itafuatiwa na miaka 7 ambayo hiyo miaka imegawanyika mara mbili, mitatu na nusu na mitatu na nusu. Mitatu na nusu itakuwa ni ya utawala wa mpinga Kristo, ambapo hautaweza kununua wala kuuza kama hauna hiyo chapa ya mpinga Kristo. 2020 ilikuwa ni majaribio tu, lakini nyakati ndio hizi hizi. Na inakuja kwa kujificha kwamba teknolojia imekuwa, you know. So unajua sasa hivi hautembei na hela. Umewahi kujiuliza uko tu wapi Mwanza huko, mimi nakutumia milioni 1 kwenye simu. Zinakuja digits, namba tu. Alafu unaenda mahali unatoa ni hela, zinakuwa ni hela kamili ulizozishika mkononi. Na watajificha hivi hivi kwenye kipengele cha kwamba teknolojia imekuwa na nini, na mtaona ni maisha ya kawaida kuuza bila kuuza na kununua bila hiyo chapa. Itakuwa utaona ni kama kadi fulani au ni kitu fulani, mbona M-Pesa tumekuwa tunafanya hivyo. Lakini hizi ni siku za mwisho. Miaka mitatu na nusu hiyo ya kwanza itakuwa ni utawala wa mpinga Kristo, manake atakuwa anajaribu pia kuleta amani duniani. Ukumbuke kanisa hapo limeshanyakuliwa, kutakuwa na mtafaruku. Je, jamani, nilikuwa na dada Aneti hapa, naona tu nguo zake, naona Biblia yake, tulikuwa hapa hospitali tunatibu, mbona ameondoka jamani, chief in charge? Alikuwepo mwalimu fulani hapa, mbona ameondoka? Tulikuwa na wanafunzi hapa, mbona wameondoka? Kutakuwa na mtafaruku duniani baada ya unyakuo. Ndo atainuka huyo mpinga Kristo katika hiyo miaka mitatu na nusu kutaka kuleta amani, kuambia jamani hakuna kitu kama hicho, mbona bado mambo yako hivi. Atajaribu kuwatia watu amani, lakini ukumbuke Biblia inasema amani ni wapayo ni tofauti na ulimwengu unavyotoa. Na wakati huo huo ndo itakuwa huwezi kununua wala kuuza. Alafu itafuata miaka mitatu na nusu ya kipindi cha pili cha hiyo miaka 7, ambayo itakuwa ni kipindi cha vita kuu. Na vita itatokana na nini?
Wakati huo wanasema hakuna kuuza wala kununua. Ukumbuke taifa la Israeli litakuwepo, na wale jamaa kwa tamaduni zao hawawezi kumwabudu mtu, maana mpinga Kristo sasa pale atajifanya yeye ndiye Kristo aabudiwe na kuiamrisha dunia nzima imwabudu yeye. Na pale ndipo sasa vita itaanza kupigana, kwa sababu Muisraeli hatakubali hicho kitu. Kwa Waisraeli, kwa wale ambao wanasoma vitabu na Biblia wanajua wale jamaa hawawezi kumwabudu mtu. Na hicho ndio kigezo cha wao kumkataa Yesu pia, kwa sababu walisema Mungu hawezi kuwa huyu. Kwa hiyo litakapokuja swala la mpinga Kristo kutaka kuabudiwa, itatokea vita kubwa sana. Na teknolojia itakayokuwepo, vitapigwa vita kweli kweli. Miaka 7 hiyo na nusu. Miaka 3 hiyo na nusu ya mwisho kukamilisha ile miaka 7. Na hiyo vita itakapopigwa, wana wa Israeli watapigwa sana. Alafu miaka 7 ikikatika, atashuka mwanaume mwenyewe. Biblia inasema atashuka kwenye mlima wa Mizeituni kama alivyopaa. Maana wakati anapaa alipaa pale kwenye ile milima ya Mizeituni. Na Biblia inasema nyayo zake sasa pale ndo zitakanyaga ardhi ya dunia. Atakwenda kuamua hiyo vita ambayo itakuwa inapiganwa. Na Biblia inasema atawaua hao mataifa ambao watakuwa wanapigana na Israeli kwa pumzi ya kinywa chake. Alafu baada hapo Biblia inasema Bwana atatawala kwa miaka 1000. Maanake Yesu atakuwa alive physically pale Yerusalemu miaka 1000. Na mataifa watakuwa wanaenda kumsujudia na kumwabudu. Na baada ya hapo kitafuata kipindi kingine sasa cha hukumu. Na yule joka kwa maana ya shetani na malaika zake na wale wote ambao walitiwa chapa. Kama leo tu hakuna shida wala yoyote, unaambiwa tu mpende Yesu, unamkataa Yesu kwa sababu tu unasikia njaa, uko tayari kula rushwa, uko tayari kwenda kuuza mwili wako. How about hicho kipindi ambacho utakuwa unaambiwa unampenda Yesu au haumpendi Yesu, na kama unampenda Yesu wanakukata. Au kama unampenda Yesu maana yake utakuwa uko tayari kutiwa hiyo chapa, maana yake hutakula, hutanunua, hutaweza kuuza, hutaweza kufanya kitu chochote. Ni wangapi wataweza kustahimili kipindi hicho? Ni maombi yangu mimi na wewe, kwa sababu kanisa litanyakuliwa kabla ya hizo dhiki, tuweze kunyakuliwa kabla ya hizo nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya ile miaka 1000 ya Yesu kutawala duniani, itafuata hukumu, na shetani na malaika zake watatupwa kwenye lile ziwa la moto wa milele, na sisi tutakaa na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimetanguliza huo utangulizi tu, lakini wanafunzi wake Yesu walimfuata Yesu na kumuuliza, tuambie ni siku gani hiyo itakayokuwa ya kurudi kwako? Yesu akawaambia, hata mwana wa Adamu wala malaika hakuna anayejua hii, lakini akawapa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na huu ndio upendo wa Mungu wetu. Hata kama vitu vimefungwa, lakini anaweza akatupa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini niko na wewe hapa kukukumbusha na kukusemesha kuhusiana na hizo ishara. Ni nyingi, ni nyingi sana. Mimi nilizoorodhesha hapa ni kama 8. Lakini kwa kadiri Mungu atakavyotusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu siku ya leo, nitasema zile ambazo nitaweza kuzisema, na naamini mchungaji wakati mwingine nitapata nafasi tena ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwanza ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa watu wote. Mojawapo ya ishara ya siku za mwisho, Roho Mtakatifu atamwagwa kwa watu wote. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mojawapo ya ishara ya kwamba siku za mwisho zitakuwaje ni Roho Mtakatifu kumwagwa duniani kwa watu wote, vijana, watoto, kila mtu atakuwa na Roho Mtakatifu. Tofauti na kipindi cha nyuma. Maana yake nikizungumzia kabla ya kupaa kwa Yesu. Kwa sababu hata wakati Yesu ameshuka, amezaliwa duniani kwa ajili ya kazi yake, amefanya kazi miaka 33, bado Roho Mtakatifu alikuwa hajaachiliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaweza kuponya mtu, lakini ilikuwa sio katika level ya mtu kusensi kwamba kuna kitu kimetokea hapa. Ulikuwa unaweza ukaponya ukashangaa tu uponyaji umetokea, lakini usijue ni nini kimetokea. Wewe utashtuka tu kwamba nimepona, lakini hujui. Na alipopaa aliwaambia wanafunzi wake, sitawaacha ninyi yatima, nitawaletea huyo Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi, atawafundisha yote, atawafahamisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kupaa, kina Petro akiwa pale Yerusalemu wakimsubiri, Biblia inasema alivyoshuka wote walinena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndo Roho Mtakatifu aliachiliwa. Na kuanzia pale sasa watu wakaanza kunena kwa lugha na kuanza kujua kile ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yao. Kwa maana yake unaweza ukaingia kanisani kama hapa, anahubiri mchungaji au ninahubiri kama mimi, ukaanza kusense uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tofauti na kipindi kile. Ndio maana sasa hivi unaweza ukaingia kanisani kama hapa, mchungaji akasema wangapi wanaumwa, akakubandika mikono na ukaanza kusikia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na wakati wa Yesu mwenyewe. Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake, lakini alikuwa hajaruhusiwa kutoka nje na kufanya kitu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mojawapo ya ishara ya siku za mwisho, Roho Mtakatifu ataachiliwa kwa kila mtu kukushuhudia. Ndio maana tunaweza tukaja tukawa tunahubiri hapa, lakini anayeweza kukuekea msisitizo ndani yako na kulifanya lile neno liwe halisi ndani ya moyo wako ni Roho Mtakatifu peke yake. Sisi tutazungumza maneno kama tunavyozungumza, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, lakini Roho Mtakatifu peke yake ndo anaweza akaingia ndani yako akafanya kitu kikahalisisha kile ambacho unakisikia, na ghafla ukachukua maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia pale kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, mstari ule wa kwanza. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Maana yake nini? Ukiwa ilikuwa ni emptiness, kulikuwa kuna kama ufu fulani ndani ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho wa Bwana kitu gani alichokifanya? Wakati Mungu anasema na iwe nuru, Roho wa Bwana alikuwa anachukua lile neno na kulifanya liwe halisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu labda hajanielewa. Kilifanyika kikao mbinguni. Mungu Baba, Mwana kwa maana ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Ni nani atakaye kwenda ulimwenguni kuwakomboa wanadamu, si ndio? Yesu akasema mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi Yesu tulimuona mwili, lakini alipokuwa huko mbinguni alikujaje sasa? Malaika wakati anamtembelea Mariamu anamwambia, salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mwana wa Mungu, si ndio? Alisemaje? Litawezekanaje neno hili? Kwa nini? Kwa sababu mimi sijui mume. Taratibu za kumbeba mimba wote tunazijua. Ni lazima mwanaume na mwanamke wakutane. Sasa mimi ni bikira, unaniambiaje hili swala litawezekanaje? Akamwambia, tazama, nguvu za Mungu zitakufunika na Roho wa Mungu atakuwa juu yako, nawe utachukua mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilimuhitaji Roho Mtakatifu ambadilishe Yesu kwenye kile kikao, baada ya Yesu kukubali kwamba mimi nitakwenda duniani, awe mbegu. Sijui kama unanielewa. Awe mbegu aingie ndani ya Mariamu, alafu kizaliwe kitu kinachoitwa mwili, na sisi tuuone utukufu kwa maana tulivyomuona Yesu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhalisisha kitu kiwe halisi, kiwe tangible, kiwe touchable. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mojawapo ya kazi za Roho Mtakatifu katika nyakati za mwisho ni kuhakikisha kwamba anahalisisha neno la Mungu Na kukukumbusha tu, ngoja nikwambie kwa nini Roho Mtakatifu. Ngoja tuangalie mambo kadhaa hapa, lakini kabla hatujaangalia hayo mambo kadhaa, naomba tufungue Mathayo 25. Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo 25. Mathayo 25. Biblia inasema, ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na makelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Manake wale wengine waliporudi, anasema mstari wa 11, halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie, maana tayari mlango ulishafungwa. Akasema, akajibu akasema, amini nawaambia siwajui ninyi. Unajua Biblia inapozungumza kwa habari ya wanawali 10, it talks about the church. Inazungumzia kuhusu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya kanisa ikagawanya watu makundi mawili. Manake katika wale wanawali watano ambao wanaitwa wenye hekima, ambao taa zao zilikuwa zina mafuta, na wale wanawali wengine watano ambao wanaonekana ni wapumbavu kwa sababu taa zao hazikuwa na mafuta. Labda hujawahi kupata hii tafsiri. Kanisa ni bibi harusi na bwana harusi ni mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni Yesu peke yake. Yesu ni kichwa cha kanisa. Fungua Waefeso, ukifungua Waefeso 5:23 mpaka 25. Fungua Waefeso 5. Ngoja ni tuisome hii labda utanielewa vizuri. Waefeso 5:3 mpaka 23 mpaka 25. Biblia inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Twende vizuri hapo. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa maana yake Biblia inapozungumzia wanawali waliokuwa wanajiandaa kwenda kumpokea bwana harusi, inazungumzia kanisa kama mke wa bwana harusi ambaye ni Kristo. Katika haya maandalizi ya kurudi kwa Yesu, maana pale anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali 10. Maana yake katika haya maandalizi ya kurudi kwa Yesu, kanisa ni bibi harusi. Katikati ya kanisa tuna watu wa aina mbili. Wapo watu ambao wana neno la Mungu lakini hawana roho wa Mungu, kwa sababu mafuta ni Roho Mtakatifu. Biblia inasemaje katika Zaburi ya 119 105 mstari wa 105? Zaburi ya 119 mstari wa 105. Nani amefika hapo? Zaburi ya 119 mstari wa 105. Lazima tusome ili neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo Biblia inavyosema wanawali 10 wote walikuwa wanataa, manake wote tayari walikuwa wana neno. Lakini inapozungumzia swala la mafuta inazungumzia Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kumbuka nilikuambia kazi ya Roho Mtakatifu kuleta kitu ambacho Mungu amekusudia kiwe kije kwenye uhalisia. Manake haitoshi tu kuwa na neno, Linamhitaji Roho Mtakatifu ndani yako ili liwe halisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo wale wanawali walikuwa na taa ambayo ni neno la Mungu, kama ambavyo leo kanisani wote tunajua habari za kurudi kwa Yesu, lakini hatuna Roho Mtakatifu ambaye anatukumbusha na kutuambia saa ni hii hapa, saa ni hii hapa. Anafanya lile neno liwe halisi kwetu. Wapo watu wengi, mchungaji, wapo kanisani na wanajua neno la Mungu, lakini wanajua ni story tu ya kwenye Biblia. Kitu gani kinachotokea hapo? Wamemfungia Roho Mtakatifu mlango wa kuhalisisha hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja tuangalie kwa nini Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho. Kwa nini Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho? Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kujua matukio au vitu muhimu ambavyo Mungu amekusudia kuvisema kuvileta kwenye maisha yako au amevikusudia kwenye maisha yako. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndo anaweza akakusemesha au akakufahamisha na akakuonyesha hivyo vitu. Kwa sababu Yesu alipoondoka duniani alisema sitawaacha yatima. Manake tulimuhitaji Yesu. Sema kwa sababu ya taratibu za kimungu ilibidi aondoke kwanza, na Biblia imesema kwamba ameenda kutuandalia makao. Ila sasa nani akae kwenye nafasi yake huku duniani? Roho Mtakatifu. Kwa nini unafikiri kwamba unaweza ukawa na neno la Mungu na ukaenda mbinguni tu ikatosha? Kwa sababu kuna watu, mchungaji hata akisema au mtumishi akisema Roho Mtakatifu akanisemesha, unaona hizi ni story tu za kusadikika. Ukimwona mwenzako ananena kwa lugha unasema huyu naye anaigiza tu hapa. Hiyo ni mojawapo ya ishara ya siku za mwisho. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu? Ukifungua Ufunuo 2:7, Ufunuo 2:7, mojawapo ya kazi za Roho Mtakatifu ni kusema na wewe. Utaona pale Roho akizungumza akiambia makanisa. Mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kusema nawe. Sisi hatuna lugha nyepesi ya kukuambia kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe, isipokuwa Roho Mtakatifu ndo anayekuja kusema na wewe na kusema na wewe tena na kusema na wewe. Wapi? Ndani yako. Tunaposema watu waje waokoke, waje kwa Yesu, hatuna lugha nyepesi nzuri ya kuambia bila Roho Mtakatifu kuingilia hapo kati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili ni kukuombea au kuomba kwa ajili yako. Ukifungua ile Warumi 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia kuomba, hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Na Roho yeye mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika mbele za Mungu. Kazi mojawapo nyingine ya Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho, kwa sababu siku za mwisho zilianza pale Yerusalemu wakati Roho Mtakatifu ameshuka ile siku ya Pentekoste, zilianza kuhesabiwa siku za mwisho. Ndio Roho aliruhusiwa kuingia duniani na kufanya kazi. Tofauti na miaka nyuma ambapo alikuwa anakaa juu ya mtumishi mmoja kwa kazi maalum na kwa saa maalum, na baada ya hapo anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukusaidia kuomba mbele za Mungu. Moja wapo ya kazi nyingine ya Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho ni kukusaidia kuomba mbele za Mungu. Ukumbuke huku duniani tulishamkataa Mungu tangu pale Eden. Na kwa sababu tulimkataa, hatuna, we don't have a language. Hatuna lugha ya kusema mbele za Mungu. Kwa sababu tayari tulishaasi, na tulipoasi tu shetani alichukua nafasi ndani ya mioyo yetu. Na kwa sababu hiyo hatuna maneno, hatuwezi kupanga maneno kwenda mbele za Mungu kwa nguvu zetu peke yetu, kwa sababu tayari tumeshakuwa contaminated. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanyaje? Kukusaidia kupanga maneno. Asubuhi nilikuwa nawaambia, mimi niko pale ofisini, labda zinakuja barua. Kazi zangu mimi pia ni kujibu barua zote za taasisi zinazokuja pale. Kwa siku zinaweza zikaja barua 10 au 20. Na kuna kazi nyingine sio kazi ya kujibu barua tu ninayo. Zinakuja barua 20, 30. Nitakaa moja niandike mimi mwenyewe, ni saini kila mmoja. Kwa hiyo ninachokifanya, natafuta ofisa wa chini yangu namwambia nisaidie kuandika hii barua. Kabla sijaisaini namwambia iniletee niipitishe. Nitengeneze nini? Niangalie iko kwenye standards. Kama kuna neno halijawekwa sawa sawa naliweka sawa sawa. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha kwamba unavyotaka kuomba, yeye anakusaidia kupanga maneno. Ulishakuta mtu anasema huyu anaongea pumba tu. Pasipo Roho Mtakatifu mbele za Mungu wewe unaongea pumba tu. Twende, labda tutaendelea kuona. Fungua Yohana 14:26. Yohana 14:26. Mojawapo ya kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha na kukukumbusha yote. Kukufundisha na kukukumbusha yote. Anakufundisha kitu gani? Anakufundisha vile ambavyo Mungu anataka uvijue, vile ambavyo Mungu anataka utembee katika nyakati hizi. Ni kukukumbusha moja ya matukio muhimu yaliyoko duniani, moja ya matukio muhimu ambayo Mungu ameyapanga ni wewe uurithi ufalme wa Mungu. Kwa mojawapo ya kazi alionayo ni hiyo. Sasa kama taa yako haina mafuta, kwa maana yake kama umeona umedharau, kwa sababu Biblia inasema dhambi nyingine zote. Unaelewa sasa kwa nini Biblia inasema dhambi nyingine zote zinaweza kusamehewa, ila dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu hazipati msamaha. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye ndo chief engineer, ndo intermediary, yeye ndo ana link intercession. Mwanadamu alishaasi. Roho Mtakatifu peke yake ndo anaweza akakusaidia, akakuandaa, akakualert kuna hatari, kuna nini, kuna nini. Kila kitu yeye ndo atakachokifanya. Kwa maana yake kama hayuko na wewe, haujampa kipaumbele, haujampa nafasi, hata siku ya kurudi kwake hutajua. Tutaendelea kuhubiri kama hivi, na mojawapo ya ishara ujue ni siku za mwisho. Angalia vile ambavyo bado hauelewi kitu ninachohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya ishara ya siku za mwisho, angalia vile ambavyo huelewi ninachohubiri. Lakini pia kama unanisikia, mojawapo ya ishara ya siku za mwisho, angalia namna ambavyo Mungu anakupenda, anakukumbusha, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu unamsikia anavyokuambia ndani yake. Huyu jamaa anachosema ni kweli. Huyu jamaa anachosema ni kweli. Huyu bwana anachosema ni kweli. Badilisha maisha yako, badilisha njia zako, mpokee Yesu kama hujampokea, weka mambo yako tayari. Unasikia ndani. Kwa hiyo vitu vyote viwili unavyovisikia ni ishara. Warumi 4 mstari wa 10, Warumi 8 mstari wa 14, mojawapo ya kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukuongoza. Hauwezi kujiongoza mwenyewe. Unajua Yesu alisemaje? Sitawaacha yatima, lakini naja nitawaletea msaidizi. Unajua mtu ambaye si yatima ana baba na mama. Kwa hiyo kuna guidance pale, si ndio? Kuna kuongozwa, si ndio? Mimi sifanyi kitu mpaka nimuulize kwanza baba yangu anasemaje au mama anasemaje. Manake alivyokuwa anatuambia sitawaacha yatima, nitawaletea Roho Mtakatifu. Manake anakuja kukaa nafasi yake kama baba. Kutufanyia nini? Kutuongoza. Manake pasipo Roho Mtakatifu unajiongoza we mwenyewe. Kwa hiyo mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho ni kukuambia ukanyage wapi katika dunia hii ambayo imejaa dhambi na laana na uasi wa kila aina, kama ambavyo mmesikia. Tutapita wapi sisi bila kuwa na Roho Mtakatifu? Unafikiri utashi wako unaweza kukusaidia kuvuka hivi vitu vinavyoendelea duniani sasa hivi? Kwa sababu kama ni utashi, wapo wasomi wamesoma kuliko wewe na wana uwezo kuliko wewe, lakini hawajaweza kupita hii njia. Fungua Warumi 8 mstari wa 2. Warumi 8 mstari wa 2. Mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho ni kukuweka huru. Biblia inasema palipo na Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Palipo na Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Ukiona mahali hapana uhuru, Roho wa Bwana hayuko hapo, maana yake kaa mbali. Wale ambao hawajaoa au kuolewa au wamewahi kupita kwenye mahusiano wanajua. Saa nyingine hichi kitu kinatokea sana kwenye mahusiano. Unakutana na mtu unasikia kukosa uhuru wa kushare naye vitu, lakini unasema no, ngoja tufanye naye date mbili tatu, tuende date tu tule vizuri, ni apate muda na mimi labda nitamzoea. Au sometimes unakutana na mtu wa kawaida tu, sio kwenye mahusiano, haujisikii uhuru wa kusema naye, na ukilazimisha kusema naye, kumwambia vitu fulani, unatoka hapo unajisikia kama uko uchi hivi. Nani amewahi kukutana na hiyo hali?
Hujai kukaa na mtu kashare naye labda ni maisha yako au ni vitu fulani, ukatoka hapo ka feel like uko naked, uko uchi. Manake ni Roho Mtakatifu alikuwa anakufunga. Palipo na Roho wa Bwana pana uhuru. Sasa kwa wale ambao mko kwenye mahusiano, usiseme ngoja kwanza tuende dates 2 3, labda nitamzoea. Kwenye ndoa hakuna kuzoeana. Wale ambao wako kwenye ndoa wanajua, kwa sababu mkizoeana hamtaheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu kukusaidia katika siku hizi za mwisho ni kukuongoza kupitia kukupa uhuru. Palipo na Roho wa Bwana pana uhuru. Haleluya. Haleluya. Wagalatia 5 mstari wa 22. Wagalatia 5 mstari wa 22. Mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu katika nyakati za mwisho ni kukusaidia uzae matunda. Matunda gani? Yanayompendeza Kristo, ambaye ndo atakaye kuja kutunyakua. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukisoma kwenye Biblia, wakati fulani akiwa na wanafunzi wake walikuwa wanapita mahali, Biblia inasema aliuona mtini una majani mazuri, akatamani matunda. Na alipotamani matunda akausogelea ili aweze kula matunda. Biblia inasema akakuta hauna matunda, akafanyaje? Akaulaani. Na kesho yake wanafunzi wake wakapita pale njia ile ile, wakakuta ule mtini umenyauka, umekauka. Wakarudi wakamwambia, Bwana, ule mtini ulioulaani jana umekauka. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu anakutazama wewe uliokoka. Umechanua vizuri, unampenda Yesu, Jumapili unakuja ibadani, lakini huna matunda. Kwa nini hauna matunda? Huna Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu peke yake ndo atakusaidia uweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kuzaa matunda. Lakini Wafilipi 3 mstari wa 3, Wafilipi 3 mstari wa 3. Moja wapo ya kazi nyingine ya Roho Mtakatifu katika nyakati za mwisho ni kukuongoza kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tulisema ni kukusaidia kuomba. Kwa maana yake nikasema kama Roho Mtakatifu hayupo huwezi kuomba. Manake maneno yako mbele za Mungu ni pumba. Vivyo hivyo katika kufanya ibada. Pasipo Roho Mtakatifu kwenye ibada, hiyo sio ibada. Katika kumwabudu Mungu hapo hujaabudu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kufikia zile standards ambazo zinatakiwa kufikia. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndo anaweza akakusaidia uweze kufikia hivyo viwango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanawali watano wapumbavu ambao walikuwa na taa lakini hawana mafuta. Hawakuwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa na neno, hawakuwa na Roho Mtakatifu ambaye aliwasaidia kuwakumbusha na kufanya vyote hivi, kuwaandaa kwa ajili ya bwana harusi. Ndio maana yake alipokuja aliwakuta hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua Waefeso 1, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Mojawapo ya kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukuwekea alama ya kimungu ambayo ni Roho Mtakatifu peke yake. Biblia inasema arabuni, muhuri. Unapookoka unatiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako ni kukutia muhuri. Unajua muhuri una kazi gani? Biblia inasema siku ya unyakuo itakuja kama umeme, si ndio? Na atawatuma malaika zake kutoka pembe zote za dunia kuwakusanya wateule, si ndio? Maana kitakuwa ni kitu cha sekunde. Unajua wale malaika watakuwa wanajuaje kwamba huyu mtumishi, huyu bwana hapa huyu ni ameokoka, huyu hajaokoka, amestahili, huyu amestahili, huyu hajastahili? Watakuwa wanaangalia nini? Ule muhuri wa Roho Mtakatifu, alama. Manake Roho Mtakatifu atakuwa kama sumaku ndani yako. Atakuwa anavuta tu, anavuta tu, anavuta tu, kitu cha sekunde. Sasa unaona vile ambavyo Roho Mtakatifu ni muhimu katika nyakati hizi na katika siku hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba niseme na wewe tena ishara nyingine. Ishara nyingine. Hiyo tulikuwa tunaangalia ishara ya Roho Mtakatifu.
Tuangalie ishara nyingine. Ishara nyingine ni Israeli kuwa taifa tena. Israeli kuwa taifa tena. Ukifungua Isaya 66 mstari wa 8. Isaya 66 mstari wa 8. Nani amefika hapo? Asome. Twende haraka haraka. Wa asubuhi angalau walipata ishara mbili, natamani sisi tupate hata tatu au nne. Isaya 6 mstari wa 8. Amefika nani asome? 66 mstari wa 8. Ngoja mimi nisome maana nishafika. Anasema, ni nani aliyesikia neno hili? Neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Isaya 66 mstari wa 8 anasema hivi, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi inaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Mojawapo ya ishara ya siku za mwisho ni taifa la Israeli. Hata Yesu wakati anaulizwa na wanafunzi wake, ukifungua ile Mathayo 24:32, aliwaambia kwa mtini jifunzeni. Wakati anazungumzia zile ishara aliwaambia kwa mtini. Hebu fungua Mathayo 24:32. Mathayo 24:32. Mathayo 24:32. Nani amefika asome?
Tawi lake likiisha kuchipua na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Ndio. Ndio. Haleluya. Mmesikia hiyo? Au arudi tena? Ehe.
Zeni.
Ndio.
Mfano, tawi lake likiisha kuchipua na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Ndio. Yesu anakuambia kwa mtini jifunzeni, anazungumzia taifa la Israeli. Hebu fungua tena Hosea 6. Hosea 6 mstari wa 2. Hosea 6 mstari wa 2. Ambaye amefika hapo asome. Haleluya.
Atafufua, siku ya tatu atatuinua tutaishi mbele zake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Yesu anasema taifa la Israeli kwa mtini jifunzeni, na mtini ni taifa la Israeli? Mwaka 1948 Umoja wa Mataifa ulitangaza kwamba Israeli sasa wapewe nchi yao. Ndo wakarudi pale mnapowaona pale Uyahudini, mnapopaona leo Israeli. Lakini kabla ya hapo Israeli walikuwa wametawanyika duniani, wametawanyika kutokana na kwamba kipindi kile, hata kile kipindi cha vita ile ya Hitler, walikuwa wananyanyaswa, manake walikuwa kila mahali, na ilikuwa ni neno la kinabii ambalo limesemwa na Isaya ile 66 mstari wa 8. Isaya 66 ule mstari wa 8, kama ambavyo amesema Isaya 66 mstari wa 8, anazungumzia taifa linaweza kuzaliwa kwa siku moja. Maanake alikuwa anazungumzia baada ya wana wa Israeli kutawanywa, siku moja tu itatamkwa litakuwa taifa tena. Na mwaka 1948 Israeli imekuwa taifa. Tayari unabii wa siku za mwisho unatimia ambao aliusema Yesu peke yake kwamba kwa mtini jifunzeni, muonapo tawi linaanza kuchipuka na kuchanua tena, mjue wakati wa mavuno u karibu. Manake Israeli inavyorudi kuwa taifa tena, manake sasa hivi imeshakuwa taifa, na kama ambavyo mnasikia, jifunzeni, wakati wa mavuno uko karibu. Kwa hiyo si swala la kusema tena bado muda mrefu, lakini Roho Mtakatifu akwambie ndani yako kwamba wakati umekaribia sana, muda wowote. Hii Isaya 66 mstari wa 8 anasema kitu cha ajabu sana. Hebu fungua Isaya 66 mstari wa 8. Soma tena ile Isaya, au acha mimi niisome mwenyewe.
Isaya 66 mstari wa 8 anasema hivi: ni nani aliyesikia neno kama hili? Nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Sawa, huo ni mstari wa 8 na anazungumzia taifa la Israeli kuzaliwa kwa siku moja, ambao ni mwaka 1948 mwezi wa 5 tarehe 14 lilizaliwa taifa hilo. Ukisoma Hosea, kwenye kitabu hichi cha Hosea anaongea kitu cha ajabu sana. 6 ile mstari wa 2 anasema baada ya siku mbili, Hosea 6 mstari wa 2 anasema baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, na sisi tutaishi mbele zake. Kumbuka yale mambo matatu nilikwambia mwanzo kwamba tukio la mwisho baada ya ile miaka 7 Yesu atakuja kuamua vita ambayo itakuwa mataifa yameibuka kupigana na Israeli. Yeye ndo atakuwa mwamuzi. Na Hosea anasema siku ya tatu. Ukifungua Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 anasema kwa maana kwa Bwana siku moja ni sawasawa na miaka mingapi? 1000. Na miaka 1000 ni sawasawa na siku moja. Sasa Hosea anatuambia kwa maana siku mbili, fungua hiyo Hosea 6, Hosea 6 mstari wa 2 anasema baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua na sisi tutaishi mbele zake. Huu ulikuwa ni unabii wa ufalme wa Mungu tena duniani. Hata kipindi cha Yesu tu ukiona anazungumzia siku tatu, alikuwa anazungumzia maisha ya Yesu na kufa kwake ndani ya zile siku tatu ni unabii tosha. Kwa sababu siku ya tatu alifufuka, manake tukachukua ushindi, si ndio? Pale msalabani. Anapozungumzia siku ya tatu, manake anazungumzia atakapokuja kutawala tena duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakapo, yani utawala wa nuru. Tunaposema ile baada ya miaka 7 Yesu atakuja atakaa miaka 1000 anatawala, manake kuanzia pale utakuwa ni utawala wa nuru. Giza halitakuwa na nguvu tena duniani. Anaposema siku ya tatu, manake kama kwa Bwana miaka 1000 ni sawasawa na siku moja, na siku moja ni sawasawa na miaka 1000. Huu tuko mwaka wa ngapi? Tuko siku ya ngapi? Siku ya pili, si ndio? Kwa hiyo siku ya tatu anasemaje Hosea? Hosea anatuambiaje? Mwenye masikio na mwenye ufahamu na mwenye Roho Mtakatifu na afahamishe hili jambo. Anasema baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua na sisi tutaishi mbele zake. Sisi ni kizazi ambacho kinaishi katika hiyo siku ya tatu. Manake haya mambo yatatokea machoni petu tukiyaona, kwa wale ambao watakuwepo hai. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia kizazi hiki hakitapita. Kipi hiki kia sasa hivi kitakachokuwa kimeanza kuona hizi ishara? Hakitapita mpaka mambo haya yatokee. Kwa sababu alikuwa anawaambia baada ya kueleza zile ishara, aliwaambia amini amini nawaambia kizazi hiki hakitapita. Anazungumzia kile kizazi kitakachokuwa kinaona hizo ishara. Twende kwenye ishara ya pili haraka haraka. Ishara ya pili ya tatu anasema watu wenye dhihaka wafuatao tamaa zao wenyewe na kujipenda. Mojawapo ya dalili au ishara ya siku za mwisho, kutakuwepo na dhihaka kutoka kwa watu wanaofuata tamaa zao wenyewe na kujipenda. Fungua Petro wa pili, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Na jua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu za zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Hapo anaendelea kuzungumza vitu vingi, lakini nitaka upate katika siku za mwisho kutakuwepo watu na dhihaka zao. Mtu ameenda mahali amechelewa kurudi, akamwambia Yaani na wewe umeenda kama Yesu. Maana alituahidi anarudi, mpaka leo hajarudi. Zitakuwepo dhihaka. Mojawapo ya ishara ya siku za mwisho ni kuona kwamba Yesu amechelewa kurudi. Yaani ukianza kuona Yesu amechelewa, hiyo nayo ni ishara. Yaani sisi tuko kwenye kizazi ambacho kinasoma ishara na kinaziishi hizo ishara. Ukishakuta mtu anakuambia Yesu amechelewa sana kurudi, sijui kwa nini. Huyo Yesu mlisema anarudi, mpaka leo mbona hajawahi kurudi? Ishara hiyo ni nayo ni ishara kwamba tuko kwenye siku za mwisho. Na Biblia inasema kufumba na kufumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wenye dhihaka watakuwepo. Juzi nilikuwa naangalia wakati wanafungua Olympic, wakafanya kitu cha ajabu sana. Maana waliandaa meza, alafu katikati ya ile meza akakaa jamaa mmoja ambaye ni shoga, shoga maarufu sana. Alafu pembeni yake kukawa na mashoga wengine wanaume, wanaashumu kwamba sasa ni kama Yesu alivyokula ile sakramenti ya mwisho na wanafunzi wake. Na katikati ya ile meza kuna mtoto mdogo, kuwaonyesha kwamba hata watoto nao tumewateka katika kipindi hichi. Ni dhihaka. Unajua kitu ambacho shetani anakifanya ni kwenda kinyume na Mungu. Yesu ni mwanaume wa wanaume, si ndio? Kwenye ile sakramenti amekaa mwanaume ambaye yeye ni shoga kama mwanamke, na wapambe wake wote ni wanawake, ni wanaume ambao ni wanawake. Lakini kwenye lile tukio walikuwa wana mashoga wanaimba na kufanya michezo yao pale. Kitu ambacho shetani anakifanya ni shetani aliasi kule mbinguni. Na tokea hapo anachojaribu kukufanya ni kuenda kinyume na Mungu katika kila kitu ambacho anakifanya. Wewe hebu niambie, Mungu ameumba mwanaume na mwanamke, lakini shetani anasema kwamba mwanaume na mwanaume wanaweza wakazaa. Anamgeuza mwanaume kuwa mwanamke. Maana shetani anachoweza kukifanya tu ni kubadilisha na kwenda kinyume na Mungu, kuasi, kumuonyesha Mungu kwamba wewe uko tofauti, kumdhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kufanya chochote kile ambacho kinaenda kinyume na utaratibu ambao Mungu ameuumba huku duniani. Kwa mojawapo ya ishara ya siku za mwisho ni fungua Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Sura ya 3 mstari wa 1 anasema, lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Nyakati za hatari ambazo wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana. Mchungaji alikuwa anasema asubuhi, siku hizi wametengeneza mpaka sex toys, kwamba humuhitaji mwanaume au mwanamke akusatisfy, unapata kitu ambacho kinakusatisfy, kwenda kinyume tu na kile ambacho Mungu amekusudia kukiweka. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kwani sasa hivi hawapo? Haujioni unavyojipenda mwenyewe? Yaani unavyojipenda mwenyewe ujue hiyo ndo ishara ya siku za mwisho. Wenye kupenda fedha, nani ambaye hapendi hela? Kuna kawimbo na kasikiaga wanaimba wanasema zingatia maokoto. Siku za mwisho wenye kupenda fedha. Angalia vile unavyopenda fedha. Wenye kujisifu, cheki namna ambavyo unapenda sifa. Wenye kiburi, angalia kiburi ulichonacho. Wenye kutukana, angalia namna ambavyo siku hizi watu wanatukana, kitu cha kawaida tu. Wasiotii wazazi wao. Unakuta mzazi analalamika anasema watoto wa siku hizi. Sio watoto wa siku hizi, hizi ni siku za mwisho. Kwa sababu mojawapo ya dalili na ishara ya siku za mwisho, watoto hawatawatii wazazi wao. Wasio na shukrani. Wewe unashangaa, yani mpumbavu kabisa, hana hata shukrani. Ni siku za mwisho. Na mambo mengi, wasiopenda wao kwa wao, wasiotaka kufanya suluhu, na mambo mengi yamezungumzwa pale. Tuangalie ishara nyingine. Tuangalie ishara nyingine ya ni ya nne, maarifa kuongezeka. Maarifa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua Danieli 12 mstari wa 4. Danieli 12 mstari wa 4. Ambaye amefika nisaidie, na mwingine afungue Nahumu 2:3 mpaka 4. Danieli 12 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 12 mstari wa 4 anasema, lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya ishara ya siku za mwisho ni maarifa kuongezeka. Unajua maarifa yapi? Ambayo wanaita maarifa mchungaji. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli, katika siku za mwisho maarifa yataongezeka. Unajua ni maarifa yapi? Yapo maarifa mazuri, yapo maarifa mabaya. Mazuri ni haya kwamba injili imerahisika. Leo anaweza kahubiri John Ifakara, lakini watu wako Mbeya wakasikia. Lakini pia ikatunzwa hata watu wakaja kuangalia baadaye kama vile wako hapa. Mwe kujiuliza hapa mimi nahubiri, labda kuna mtu anafuatilia live, ni kitu gani kinachorusha labda hizo sauti mpaka anaona na ananiona na mimi? Kitu gani kiko hapo katikati? Swala la maarifa. Lakini maarifa kuongezeka. Angalia usafiri namna ambavyo sasa hivi upo, kuna ndege zimetengenezwa, kuna treni za mwendo kasi. Kama basi ulikuwa unavisikia kwa watu, asikiliza, na hapa Tanzania sasa hivi tuna SGR. Ndio ujue siku za mwisho zimefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini maarifa mabaya ni hayo vitu vinavyokuja ku replace au kukaa sehemu ambayo mwanadamu angeweza kukaa. Kwa mfano, mwanaume au mwanamke kupata sex toy na kuji nini wanaita? Kujipa kile kitu ambacho moyo wake unataka pasipo kumuhitaji mwingine. Ni ishara hiyo na ni dalili mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa bila Mungu, hayo sio maarifa. Na ndio maana kuna ushoga sasa. Hayo ni maarifa yenye Mungu hayo, kwamba mwanaume na mwanaume wanaweza kuoana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua Nahumu 2 mstari wa 3 na wa 4. Nahumu 2 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema ngao ya mashujaa wake imefanywa kuwa nyekundu, watu walio hodari wa vita wamevaa nguo nyekundu sana, magari ya vita yametameta kwa chuma cha pua ya kujitengeneza kwake, na mikuki inatikiswa kwa namna ya kutisha. Magari ya vita yanafanya mshindo njiani, yanasongana songana katika njia kuu, kuonekana kwake ni kama mienge, yanakwenda upesi kama umeme. Sikiliza. Danieli 3:10 anasema katika siku za mwisho maarifa yataongezeka. Nahumu ameeleza vizuri hapa. Anasema ngao ya mashujaa yake imefanywa kuwa nyekundu, watu walio hodari wa vita wamevaa nguo nyekundu sana, magari ya vita yametameta kwa chuma cha pua siku ya kujitengeneza kwake. Katika kipindi cha nyuma usafiri mkubwa ulikuwa ni punda. Yaani tunapozungumzia miaka ya zamani, magari yalikuwa ni farasi anafungiwa likitu hapo nyuma kali mkokoteni ndo anaenda. Ndo usafiri, ndo yalikuwa magari. Lakini hapa Nahumu anasema maana katika siku za mwisho magari yatakuwa yametengenezwa katika, anasema hivi, magari ya vita yametameta kwa chuma cha pua siku ya kujitengeneza kwake, na mikuki inatikiswa kwa namna ya kutisa. Unajua mikuki ni nini? Zamani walikuwa wakipigana, wanapigana kwa mikuki. Lakini sasa hivi mikuki ya sasa hivi inatikiswa kwa namna nini? Ya kutisha. Manake ikipigwa bunduki hapa si wote tunalala chini. Ndio mikuki ya sasa hivi. Vita havipigwani tena kwa mishale. Na hizi ndizo siku za mwisho ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Anasema magari ya vita yanafanya mshindo njiani. Zamani walikuwa wanatembea na punda, usikii brrrr, usikii ndege ikipiga kelele, usikii sijui trekta, usikii kitu gani, mashine. Lakini sasa hivi ni makelele unayasikia yanafanya mshindo njiani. Huu ulikuwa ni unabii wa siku za mwisho.
Ni nani asiyefahamu haya mambo? Je, hata machoni pako hayajawahi kuonekana? Hayako halisi? Ufumbue macho uweze kujua ya kwamba hizi ni siku za mwisho, kwa kuwa maarifa yameongezeka. Tuangalie dalili ya nne, ya tano. Dalili ya tano au ishara ya tano, Injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Mathayo 24 mstari wa 14. Mathayo 24 mstari wa 14. Mathayo 24 mstari wa 14. Aliyefika hapo atusomee. Mimi nimefika, ngoja nisome. Biblia inasema tena habari ya ufalme, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa tuulizane mimi na wewe, nani ambaye hajasikia habari za Yesu leo? Nani ambaye hamjui Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye hamjui Yesu? Labda huyu ambaye anazaliwa leo. Ni nani ambaye hamjui Yesu katika dunia hii ya sasa hivi? Ngoja mimi nisome Mathayo 24 mstari wa 14. Si una Biblia yako hapo? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. The fact kwamba leo kila mtu anamjua Yesu, ule mwisho umekaribia. Biblia inasema inueni vichwa vyenu mkatazame juu, maana Yesu yuko malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na watu wawili. Ngoja leo niishie kwenye hizi nne, mchungaji. Najua siku nyingine nitapata nafasi ya kuendelea kusema hizi nyingine kama nne zilizobaki. Lakini angalau leo tumezungumza hayo. Lakini natamani niombe na watu wawili hapa. Unajua haujaokoka na Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hujaokoka na Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake haujaandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Usimame uje hapa mbele. Lakini pia kama unajua unataa, manake una neno la Mungu na kanisani unakuja, lakini mambo ya Roho Mtakatifu kwako wewe sio kipaumbele. Kwa sababu Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu hakuongozi. Ni wangapi wanaongozwa na Roho Mtakatifu hapa? Na si swala tu la kuongozwa, unamtii. Kwa sababu kusema na wewe anakusemesha. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mara nyingine anakusemesha kupitia Roho wake Mtakatifu, hii kitu usifanye, lakini wewe unafanya. Na kwa sababu ya huruma anakurudia tu, anakuambia lakini nilikwambia usifanye. Tafsiri ya kuongozwa manake ni kufuata maagizo na maelekezo ya yule ambaye anakuongoza. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ni mara ngapi hujamtii Roho Mtakatifu? Unahitaji toba. Unajua Roho Mtakatifu hujampa kipaumbele na haujamtii, simama kwa miguu yako. Unajua hujaokoka, jina lako halijaandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Na kufumba na kufumbua, Yesu akija kutunyakua leo, wewe utabaki. Unajua kabisa ndani ya dhamiri yako Roho Mtakatifu anakushuhudia. Simama pale ulipo, uje tuombe pamoja. Mataifa yote yatakusanyika mbele
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Makabila yote tutakusanyika mbele
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Tukimwimbia
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana,
Tukimwimbia
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana,
Tukimsifu
Bwana, Naomba tusimame wote kanisa. Oh Bwana, haleluya Bwana.
Sijui labda unaona aibu au kitu gani, lakini Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Yesu anasema atakayenionea haya mbele za watu, mimi nitamuonea haya mbele za Baba. Siku hiyo ni mbaya kuliko hii siku ya leo. Yaani kuonewa haya na Yesu mbele za Mungu ni siku mbaya sana. Sijui kama niliwahi kuambia wale ambao waliwahi kusikia, nimeshuhudia siku ambayo Mungu alinionyesha siku ya kurudi kwake. Alafu mimi nikaona nimebaki namna ambavyo nililia. Ni siku ya kutisha. Yaani hiyo siku inatisha kuliko wewe unavyoona ni inatisha mimi kwenda pale mbele, kwa sababu watu wote wataona kwamba naenda kuokoka. Au hii dunia watu watanionaje huko nje nimeokoka. Unajua hujaokoka, njoo hapa mbele. Lakini swala la kutokumtii Roho Mtakatifu ni swala ambalo wanadamu tunakosea kila siku, sio kitu kipya. Sina uhakika kwamba wewe uliobaki huko unamtii Roho Mtakatifu kila wakati anaposema na wewe. Ni mara ngapi amekunyima usifanye, usiende, usifanye hivi, fanya hivi, lakini hujafanya. Unajua kuna mahali umemdespise Roho Mtakatifu, kuna mahali hujamtii. Njoo huku mbele, ulie mbele za Mungu, umwambie Mungu, sikujua kwamba Roho Mtakatifu ana umuhimu kiasi hiki kwenye maisha yangu katika hizi nyakati za mwisho. Kwa sababu unavyo mdespise au unavyokataa kumtii hivyo hivyo ndivyo hivyo hivyo itakuwa siku za mwisho, kama ambavyo anakusemesha sasa hivi. Siku za mwisho zimekaribia, nenda katengeneze pale au kunitii, bado unakataa. Ghafla itakuwa kama mwivi anavyoijia nyumba ya mtu bila yeye kujua. Na inawezekana hata sasa hivi anakusemesha nenda pale mbele. Unajua kuna vita ambayo inatokea. Roho Mtakatifu anapokuwa nje yako, anachokifanya anakuambia nenda, nenda. Lakini shetani kwa sababu ndio yuko ndani yako anakuambia usiende, anakukandamiza hapo kwenye kiti, anakukandamiza hapo hapo uliposimama, usiende. Si wewe kwanza Roho Mtakatifu mbona umemtii? Ila Roho Mtakatifu anakuambia nenda, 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 nenda. Kumbuka nimesema kwa nini Roho Mtakatifu kazi yake ni kukusemesha, kukufundisha, kukuongoza, kukusaidia ili hizi nyakati za mwisho usipitwe na hiyo siku muhimu na hilo tukio muhimu la kunyakuliwa. Anachunguza ndani ya moyo wako kama kuna doa lolote ambalo litakusababisha ubaki. Anakwambia nenda kaklie hii kitu, umepata nafasi tena saa hii. Unasikia ndani yako anakwambia nenda kaklie hii kitu, haijakaa sawa sawa, njoo huku mbele. Tukimwimbia
Bwana.
Oh.